Katika kile kipindi chetu cha Tasnia Yangu. Leo tuko na furaha kweli kweli, maanake tuko na jamaa anafanya mazoezi ndugu zangu hapa. Mutran Tamiim ndugu yangu.
Naam.
Pole bana kwa mazoezi.
Nashukuru kaka.
Safi sana. Huyu bana sitaki kuwasifia sana. Alhamdulillah, Mungu amzidishie. Jamaa ambaye amevuka mipaka, amevuka boda, kila mipaka anakwenda, kazi yake inakubalika. Safi sana. Ndugu yangu bana, pongezi, hongera kwa hilo, Mungu akuzidishie ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Sasa kuna kitu kimoja ndugu yangu katika wasanii hapa, tunazungumzia kuhusu wasanii ndugu yangu. Kuna wasanii ambao wameamua kujituma kama hivi. Umefahamu? Ndugu yangu wewe pati zako nyingi ningekuona umejiweka fit. Kama unafanya mazoezi yako, umenifahamu? Sasa hii huwa ni kampuni inalipa ama ni wewe mwenyewe?
Hapana, kuna mengine kampuni huwa inalipa, lakini kuna vitu vingine itabidi ujitolee mwenyewe kwa sababu si kila jambo unalofanya itabidi ufanyiwe, itabidi ufanye mwenyewe vitu vingine. So hiki nafanya kwa sababu ni passion yangu, napenda na na sababu ya kufanya hivi vitu.
Mazoezi.
Kabisa.
Una keep fit fresh yake.
Naam.
Ndio kuna wale wasanii ndugu yangu, mtu anaitwa labda kwenye seti. Wenyewe umetembea seti nyingi sana, hata sijui ngapi, lakini nyingi sana. Hizi seti hizo naenda, umenifahamu? Hizi nguo ndugu yangu, maanake unapendeza kweli kweli kwenye vioo.
Naam.
Hizi nguo pia ni kama hivi hivi zingine zinakuja ama zote za kampuni?
Ina depend na production ambayo unaenda kufanyia kazi. Lakini katika production ambayo nafanya kazi sasa hivi, nguo ni juu yao.
Aha.
Kwa hiyo wao wanachukua tu measurement kwangu.
Oh. Ah.
Alafu
Lakini unaweza kufanya na production nyingine ambayo wakakwambia bana nguo njoo nazo mwenyewe ukaja nazo.
imetokea si mara moja.
Basi ndugu yangu pale nje tuko na wasanii ambao labda hilo hawalielewi. Mtu ashaanza kufanya mbili tatu, ndio labda hajafika kama wewe ama yuko karibu na wewe, lakini anakuwa na misingi yake, akiitwa pahali yeye mpaka sio nguo atafutiwe, sio kitu atafutiwe, bila hicho hafanyi. Ndugu yangu unaweza kuambia nini hao?
Kiufupi naweza nikazungumzia hili jambo kwa sababu unajua kitu chochote unachokifanya ndugu yangu, lazima ujue kwamba una malengo gani na hicho kitu. Sasa kama umeitwa kwa kazi unatakiwa bwana wewe ushoot kama Sudi, Sudi anavaaje na ile production haikulipia wewe, itabidi wakueleze Sudi huyo anatakiwa avae vipi, then wewe utafute mavazi. Lakini kama wao wanalipia mavazi utayakuta kwao na watakutengeza kwa sababu kipindi tofauti tuna script lazima iwe na look yake.
Na ndio.
Ushaelewa kama washoot kisiwani wana kisiwa wanavaa vipi, washoot beach boy, ma beach boy wanavaa vipi, hiyo vitu vinamata sana.
Safi. Lakini bado mimi naona hii inaweza kuleta athari. Kwa mfano kama katika mchezo upendezi sana, huwezi kuwa unasumbuliwa na mafans.
Ukipendeza sana.
Yaani mafans, yule bana Mutran nikimwona vijisimu oye.
Mi I don't think kwamba kupendeza sana kunafanyisha labda wewe ndio uwe msanii mzuri. Hapana. Hiyo ni look tu ya mtu.
Oh.
Kuna mtu anaweza hata sivae sana na akapendeza, kuna mwingine akavaa sana na asipendeze. So ina depend tu na mtu, lakini mimi sidhani kama ni major key kwa artist.
Oh. Mtu asema mimi bana bila nguo hii siwezi fanya.
Ah, hiyo sio, haiko hivyo bro. Haiko hivyo.
Mzee sasa mimi napenda sana bana mazoezi bana.
Nashukuru.
Mimi napenda kujua.
Karibu.
Asante.
Karibu wewe.
Mbona ile game mwitu? Unajua una la grade na mwitu.
Ah, sawa, wewe piga hiyo sasa. Bicep, au sio?
Hii ni biceps sio?
Yeah.
Basi kuna jamaa kule mtaani alikuwa kule jibu lake akilinua hivi ati.
Ah.
Basi mwisho mwisho. Mwisho mwisho kutembea pia kaiko. Hii inajali sana.
Yeah.
Ndugu yangu asante nina mazoezi yako, tazidi kukutana mbele. Poa.
Nashukuru sana. Nakushauri wewe pia ufanye mazoezi kaka.
Thank you very much.
Si kila kazi utakuwa bosi ofisini.
Nitafanya. Thank you very much jamaa, asanteni sana, tuko pamoja.